Hello, karibu katika kipindi chetu cha Kona ya Mahusiano. Katika kipindi hiki tutajadili mambo mbalimbali yanayohusiana na mahusiano, na mada yetu ya leo ni juu ya maneno ambayo wewe kama mwanaume unatakiwa kuyatumia unapokuwa unamtongoza mwanamke. Unajua wanaume wengine wanaenda wanatanguliza mali mbele. Umeona? Kwenye swala la mapenzi la kumtongoza mwanamke ili akubalie, hakuna haja ya kutanguliza mali na kujimwambafai na namna gani. Hapana. Ni namna, ni sanaa. Kutongoza ni sanaa, ni namna ambavyo unacheza na maneno, namna gani unatumia maneno kumshawishi mrembo, kumshawishi mwanadada akukubalie. Na haijalishi ni mzuri kiasi gani, ukijua kucheza na maneno, nakwambia mwanamke wa aina yeyote yule unaweza kumpata bila shida kabisa. Na katika kipindi mada hii sasa nataka tujadili baadhi ya maneno ambayo ukiyatumia una uhakika kabisa wa kukubaliwa kwa mrembo wa aina yoyote. Umeona? Moja ya maneno ambayo unatakiwa kumwambia pale ambapo ushachukua namba yake ya simu, umeona, mmekutana, umeongea kidogo, umepata mawasiliano yake ya simu, unajua. Kwa unapokuwa mnaongea kwa simu au unamtumia message, unaweza kumwambia hivi, unaweza kuamini kuwa ninaikumbuka siku ile tulionana kwa mara ya kwanza? Siku ile tulipoonana ulikuwa unang'aa sana, ulipendeza mno. Yaani muda wote nilikuwa nakuangalia wewe tu. Umeona? Ukimwambia maneno kama hayo yanamfanya mwanamke aanze kupata hamu ya kutaka kukusikiliza zaidi. Unamfanya yeye akili yake ianze kuwa na tension ya kufikiria, unataka kuongea kitu gani zaidi? Unajua? Ukimwambia vitu kama hivyo, umeona? Unaweza ukaendelea pia, ukaendelea kuchombeza, unajua? Naipenda sana sauti yako. Yaani inanikumbusha kuwa bado kuna vitu vizuri duniani. Yaani nikisikia tu sauti yako unanikumbusha mazuri mazuri tu. Unachombeza, unaendelea kuchombeza, unaendelea kuchombeza. Unamwambia pia, tangia siku ile tulipoonana nashindwa kuangalia wanawake wengine. Ukiwa karibu yangu muda wote na kuangalia wewe, na tusipokuwa wote muda wote nakufikiria wewe tu. Inawezekana nikawa nimerogwa. Kwa hiyo ukimwambia maneno kama hayo, unamfanya sasa kichwa kinaanza kufanyaje? Kichwa kinajaa. Huyu jamaa sasa ni aje, ni aje, unajua zile. Kwa hiyo anakuwa na hamasa za kusikia zaidi na anaanza kukupa nafasi taratibu. Umeona? Kwa hiyo unaweza usiishie pale, unaendelea kuchombeza, unachombeza mpaka ni sanaa hiyo, unaendelea kucheza na maneno. Unamwambia, ninaamini kuwa hakuna mwanaume aliyekupenda na kujali kama ambavyo mimi nitafanya. Wewe nipe nafasi utaona. Wewe ni mwanamke ambaye unastahili kupendwa. Mwanamke mrembo kama wewe unastahili watu kama sisi ambao tunajua kujali na kupenda. Umeona? Unamchombeza maneno kama hayo. Kwa hiyo unamfanya sasa aanze zile chembechembe za kukupokea, za kupenda, zinaanza kuzalishwa ndani ya mwanamke. Unaelewa? Umeona? Na unaendelea kuchombeza maneno, maana hii ni sanaa, hii ni namna ya kucheza na maneno, kuendelea kucheza na maneno. Unamwambia, ninalazimika kuambia kuwa wewe ni mwanamke mrembo kuliko wote niliowahi kuwaona. Yaani wanawake wote nilikuwa wewe pekee ni mwanamke ambaye ni bora kuliko, sijawahi kabisa kuona zaidi yako wewe. Na pia na zaidi pia wewe ni mwanamke mwenye roho nzuri. Yaani unapokuwa na roho nzuri na unazidi kuwa mrembo zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Yaani wewe acha tu yani. Kwa hiyo ukimwambia maneno kama kwamba na roho nzuri, ni mrembo kuliko wengine, akili yake sasa inajaa. Yaani hapo sasa akili yake imeshaiteka tayari hapo. Yaani hapo akili unamfanya kichwa kinajaa, kinajaa, yani hapo sasa hana ujanja, anachomoka tena hapo kisha mwambie maneno kama hayo. Umeona? Na ukishaona ameshaanza kujaa, hauishi hapo. Umeona? Unaendelea kujaza na wewe unaendelea kupampu tayari, unaendelea kupampu kujaza upepo. Umeona? Unaweza kumwambia pia, najiuliza kwa nini nakupenda namna hii. Nikiangalia midomo yako ilivyo mizuri, macho mazuri, sauti yako nzuri, nazidi kuchanganyikiwa. Maneno kama hayo, maneno matamu matamu kama hayo ukiyasikia, unamvuruga, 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 nakwambia. Unamfanya changanyikiwe. Na hauishi hapo, unaendelea pia. Unaambia, yani wewe ni mwanamke wa kipekee sana. Yaani umekamilika kila idara. Nikikuangalia kuanzia miguu, nikikuangalia kuanzia macho, midomo, nywele zako, umeona, mikono yako, umbo lako lilivyo, tunavyotembea. Yaani ni mwanamke ambaye uko safi, yani umekamilika kila idara, uko vizuri. Sasa wewe ukimwambia maneno kama ndo unazidi kumkoroga kabisa. Yaani unamfanya sasa hapo, yaani unamaliza kabisa. Umeona? Na hauishi hapo, unaendelea tena kutigia maneno. Umeona? Unaweza kumwambia pia, Naisubiria kwa hamu siku utakaponipokea na kunikubalia kuwa wako. Siku hiyo ndipo utakapotambua namna nitakavyokufanya uwe na furaha muda wote. Umeona? Na kuahidi nitakufanya uwe na furaha. Ni kufanya uwe na furaha itakuwa ndio kipaumbele changu cha kila siku. Itakuwa na kila siku nakuwa na furaha, una enjoy. Umeona? Uishie hapo tena, endelea kumweza kumwambia usione na kuambia maneno. Umeona, labda inaweza kutokea pia akakwambia bwana, mbona kama unaniambia maneno mengi mazuri mazuri mengi sana. Inawezekana tabia yako hiyo ya kuambia wanawake, kila mwanamke unayekutana naye inawezekana unamwambia maneno hayo unayomwambia unayeniambia mimi. Akikwambia kukwambia vitu kama hivyo, ina maana kwanza pale maneno yameshamuingia. Kwa anakutest, anakupima kwamba da, ni mimi tu naye niambia maneno haya. Sasa akishakwambia vitu kama hivyo, unaambiaje wewe unajibu kama hivyo, unaambia usione nakwambia maneno yote haya. Umeona? Ukaanza kuniona, unaweza kuona kama sana nakwambia maneno haya ukaona kwamba misa huyu jamani muhuni au namna gani? Hapana. Wewe ndiye mwanamke pekee duniani ambaye nimeshindwa mimi kuficha hisia zangu kwake. Yaani wewe kwako hisia zangu nimeshindwa kuficha hisia zangu kwako. Yaani wewe ni mwanamke pekee ambaye yani nimeshindwa kabisa. Kwa maneno haya ninayokuambia ni maalum kwa ajili yako, sio mwanamke mwingine yeyote. Na sija kumwambia mwanamke mwingine yeyote, ni maneno ambayo yanatoka moyoni na ni kwa ajili yako. Umeona? Hapo unaweza kumalizia na msumari wa mwisho ukamwambia usiwe na moyo mgumu kunikubalia bwana. Umeona? Mimi ndiye mwanaume sahihi kwako. Ni mwanaume ninayekupenda sana. Mimi nakuhakikishia kama utatumia maneno haya vizuri, umeona? Ukatumia maneno haya vizuri, ukamwambia bidada yeyote ambaye wewe kweli unampenda, hata chomoa, hata chomoa na kuhakikishia, hata chomoa. Na unaweza ukaleta mrejesho kwenye comment hapo kwa jinsi nini kitajiri. Yaani nakwambia maneno haya ukiyatumia utakuwa na nafasi kubwa ya kukubaliwa ombi lako. Unajua swala la kumtongoza mwanamke ni sanaa, ni namna ambavyo unacheza na maneno. Kwa hiyo ukitumia maneno ambayo ni laini laini, sio unaenda maneno magumu magumu, yale maneno ya kufokea fokea, hapana. Ukiweza kucheza na maneno laini laini, ukachombeza chombeza kwa kutumia maneno haya niliyokuambia, na unaweza kuongezea na kwako, lakini haya maneno ukiyatumia vizuri ambayo nimekuambia, na kuhakikishia utakuwa na nafasi kubwa ya kumteka mwanamke yeyote yule na kumfanya awe mpenzi wako na mapenzi yenu yakaweza kuendelea. Na jaribu kutumia maneno haya, uangalie namna gani ambavyo utapata.